Hatimaye walioondoka Chadema waibukia Chaumma. Wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyomaliza muda wake, akiwemo aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Benson Kigaila, aliyekuwa naibu katibu mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Zanzibar Salum Mwalimu, Catherine Ruge na aliyekuwa mkurugenzi wa itifaki mawasiliano John Mrema, ambao walitangaza kujiondoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuanzia Mei 7 mwaka 2025. Hatimaye wamehamia rasmi Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma, wakiwa pamoja na wengine akiwemo Devota Minja. Mwenyekiti wa Chaumma Mzee Hashim Rungwe amewapokea wanachama hao wapya na kuwakabidhi kadi ya Chaumma jijini Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu wa Chaumma. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyomaliza muda wake, akiwemo aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Benson Kigaila, aliyekuwa naibu katibu mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar Salum Mwalimu, Catherine Ruge na aliyekuwa mkurugenzi wa itifaki na mawasiliano John Mrema, ambao walitangaza kujiondoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuanzia Mei 7 mwaka 2025. Hatimaye wamehamia rasmi Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma, wakiwa pamoja na wengine akiwemo Devota Minja. Hatimaye waziri kiongozi baraza la mawaziri Kenya hatoa kauli. Waziri kiongozi baraza la mawaziri Kenya Musalia Mudavadi ametoa kauli na kusema wametembea, wamejaribu kwenda kuleta mchezo wanaoleta hapa katika manchi jirani. Nini kimewatokea? Tukiwaambia what Kenya is so democrat, they don't believe it. Watu wanatoka katika taifa zingine wanakuja kufanya maandamano hapa. Haya, wamejaribu kutoka hapa na kwenda airport, wameambiwa rudini kwenu. Kama mnachezea kwenu mrudi huko kwenu, muende mkachezee kwenu, sisi hatuwataki. Hii ndio nimekuwa nikiwaambia vijana wetu wakati mnaenda nje. The moment unaingia kwa ndege, hiyo miguu za ndege ziinuke, sheria inakuwa ya nchi unayokwenda kushuka. Sheria ya Kenya haitofanya kazi kule. Kwa hiyo kama wewe ni mkorofi hapa, na usifikiri utafanya hivyo katika nchi za jirani. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye waziri kiongozi baraza la mawaziri Kenya Musalia Mudavadi ametoa kauli na kuwaambia wametembea, wamejaribu kwenda kuleta mchezo wanaoleta hapa katika manchi jirani. Nini kimewatokea? Tumewaambia Kenya is so democratic, they don't believe it. Amos Makalla atoa kauli, vijana msipoteze fursa ya kupiga kura, ni haki yenu. Katibu wa Halmashauri Kuu NEC Itikadi Uenezi Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla amesema kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa awamu ya pili ni fursa nzuri kwa vijana na wananchi kutimiza haki yao kikatiba ya kushiriki uchaguzi. CPA Amos Makalla amesisitiza awamu hii ni fursa kubwa kwa vijana wenye umri chini ya miaka 18 wanaotarajiwa kutimiza umri wao ifikapo Oktoba mwaka huu, kwani watapata fursa ya kutimiza haki yao kikatiba ya kushiriki uchaguzi kwa kujiandikisha ili kukidhi vigezo. CPA Amos Makalla amezungumza hayo wakati akizungumza na wananchi katika halmashauri ya wilaya Muleba iliyojumuisha majimbo mawili ya Muleba Kaskazini na Muleba Kusini, akiwa katika mwendelezo wa ziara yake ya siku 7 katika mikoa ya kanda ya Ziwa. CPA Amos Makalla akiwasalimu wananchi hao amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM wapo katika maandalizi ya kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya kutimiza takwa la kikatiba. Lengo la chama ni kushika dola. CPA Amos Makalla amesema chama hakiwezi kushinda kwa kishindo, kinahitaji kupigiwa kura na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wananchi. Imekuwa ikiwekwa madarakani CCM kwa nguvu ya sanduku la kura ambao zinapigwa na wananchi. Akisisitiza hayo, Amos Makalla amewahamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha na kushiriki na kutoa taarifa zao katika daftari la wapiga kura ambalo utekelezaji wake umeanza Mei 16 mwaka huu na hadi Mei 22 mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi huu. CPA Amos Makalla ameeleza kuwa kwa upande wa Tanzania bara mchakato huo unafanyika katika mikoa 11 na mikoa 5 kwa upande wa Zanzibar, lengo likiwa ni kuhakikisha wananchi wanajiandikisha na kuhakikisha taarifa zao Wale ambao hawajafanikiwa kufanya hivyo wafanye mapema. Mikoa hiyo iliyopita daftari hilo kwa awamu ya pili ni Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Pwani, Singida, Dodoma, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Ni taarifa kutoka huko Muleba. Hatimaye katibu wa halmashauri kuu NEC itikadi uenezi mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla amesema kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa awamu ya pili ni fursa nzuri kwa vijana na wananchi kutimiza haki yao ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi. Hatimaye John Heche atoa kauli Chadema haijapasuka, tupo imara. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema kumekuwa na kelele kila kona za kutaka kuonyesha dunia kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepasuka. Lakini ngoja niwaweke wazi kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijapasuka, kipo imara. Walioondoka ni wachache sana kuliko waliobaki na chama bado kinasonga mbele. Akiongea jijini Dar es Salaam, John Heche amesema kumekuwa na kelele kutaka kuonyesha dunia kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepasuka. Chadema bado ipo. Ukiangalia magazeti, mimi najua habari ambazo zipo pushed na serikali, kwa sababu haiwezekani TV na magazeti yote yakaandika habari inayofanana. Mimi najua hiyo ni kanyaboya tu. Kati ya wajumbe wote wa kamati kuu walioondoka ni mjumbe mmoja tu. Baraza kuu lina wajumbe 456, kati yao walioondoka ni 20 tu. Mkutano mkuu wetu una wajumbe 1194, kati yao wameondoka wajumbe 34 tu. Tulikuwa kwenye ziara kanda mbalimbali wa Tanzania, maelfu kwa maelfu wamejitokeza kutupokea, kutuchangia, kutuunga mkono. Kwa hiyo nataka kuwaambia chama kipo imara, kimetulia na kinachapa kazi. Walioondoka tunawatakia safari njema, tukutane kazini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema kumekuwa na kelele kila kona za kutaka kuonyesha dunia kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepasuka, lakini nawaweka wazi kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijapasuka, kipo imara na walioondoka ni wachache sana kuliko waliobaki na chama bado kinasonga mbele. Jeshi la polisi latoa kauli, tutawasaka waliosambaza uzushi. Jeshi la polisi Tanzania limesema taarifa za uongo, upotoshaji na zisizo na maadili zilizokuwa zikisambazwa kwenye mtandao wa kijamii wa jeshi la polisi yaani TANPOL kwa lengo la kutaka kuaminisha umma kuwa zimetolewa na jeshi la polisi kupitia mtandao wake wa X sio za kweli na ifahamike. Limesisitiza kuwa jeshi la polisi haliwezi kuandaa na kusambaza taarifa kama hizo katika mitandao yake ya kijamii. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania imesema tunaendelea kufuatilia waliotengeneza na kusambaza taarifa hizo ili wakamatwe, na tunaomba wananchi wazipuuze taarifa hizo kuepuka kuendelea kusambaza endapo zitakufikia. Hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote yule atakayehusika na utengenezaji na utoaji wa taarifa hizo na yeyote yule ambaye anaendelea kusambaza. Taarifa ya polisi imekuja kufuatia akaunti rasmi ya jeshi la polisi yani X kudukuliwa na kisha wadukuzi wakaweka taarifa feki kifo cha kiongozi mkubwa nchini. Baadaye pia wadukuzi hao wamedukua akaunti ya Simba Sports Club, mtangazaji Odemba na mtandao wa Airtel na kuweka taarifa zisizo za kweli. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limesema taarifa za uongo, upotoshaji na zisizo na maadili zilizokuwa zikisambazwa kwenye mtandao wa kijamii wa jeshi la polisi yaani TANPOL kwa lengo la kutaka kuaminisha umma kuwa zimetolewa na jeshi la polisi kupitia mtandao wake wa X sio za kweli na ifahamike. Limesisitiza kuwa jeshi la polisi haliwezi kuandaa na kusambaza taarifa kama hizo katika mtandao yake ya kijamii.